Kama Watanzania, lakini sisi kama wanadamu tunaona kabisa kwa namna gani miongoni mwa vitu vyenye athari katika kuyarudisha maendeleo yetu sisi Watanzania kurudi nyuma badala ya kwenda mbele, rushwa tunasema ni adui namba moja sana. Na ukimpima rushwa anakuwa ni mkubwa zaidi kuliko hata huo ujinga wenyewe. Maana tunasema tuna maadui watatu: ujinga, nini, maradhi na nini. Yaani acha hiyo rushwa tuiweke pembeni. Ujinga na umaskini. Tunajua katika vitu hivi vitatu ndio ambavyo ni adui wetu mkubwa katika kupambana kupata mafanikio yetu. Kwamba katika hivi vitatu, lakini ukiangalia katika hivi vitatu kuna kitu kikubwa ambacho kwa sasa kimeshamiri mno. Kwa sababu rushwa haimwangalii mtu ambaye ni maskini, inamshambulia. Rushwa haimwangalii mtu ambaye ni mjinga, inamshambulia. Lakini rushwa hiyo hiyo haimwangalii mtu mgonjwa, inamshambulia, si ndio? Ukiangalia katika falsafa, muangalie mtu mgonjwa ambaye ima anataka kufanyiwa operation, yeye ni mgonjwa, si ndio? Kwa maana sasa ni maradhi ndio yanashambulia, si ndio maana yake? Lakini unakuta ili apate matibabu anatakiwa akatoe rushwa ya ngono ili aweze kupata matibabu. Hiyo si hatari zaidi? Kwa hiyo ule ugonjwa wake umekuwa umeleta athari zaidi kupitia rushwa. Kwa hiyo tunaona kwa namna gani, kwa maana rushwa amekuwa ni adui zaidi ya maadui wetu watatu, kwa maana ugonjwa, umaskini pamoja na nini? Na ujinga, si ndio? Kwa hiyo katika vitatu vya ujinga, umaskini pamoja na mazingira tuliokuwa nayo, bado rushwa imechukua nafasi kubwa. Sasa tunataka tuieleze jamii zipi athari za rushwa kwetu sisi wa Tanzania, na ni zipi athari za rushwa kwetu sisi wanafunzi wa Handeni Islamic. Tunaziona zile athari kwamba kwa kweli mtu ukipokea au kutoa, kinachofuata ni 1, 2, 3. Lengo na mazumuni wote tukae sehemu moja tuseme kweli rushwa ni adui wa haki. Na hata kwenye dini inakatazwa tusile mali za watu. Kwa nini? Kwa dhuluma. Sisi tunaelewana vizuri. Kwa hiyo tunachokiomba sasa kwenu nyinyi ni kutoa michango yenu ya mawazo kuonyesha jamii kwamba jamani, rushwa tusitumie, kwa sababu rushwa ni sehemu ya chanzo kikubwa kinachozorotesha maendeleo yetu, na ndiyo athari kubwa inayoweza kumshambulia kijana yeyote mwenye malengo yake katika jamii. Kwa hiyo ili jamii yetu iwe na malengo mazuri ambayo yana uwezo wa kutekelezeka, lazima nguvu, akili, kila silaha itumike kukabiliana na adui rushwa. Sijui tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo dhamira yetu pamoja na mwalimu hapa ni namna gani vijana wetu wana uwezo wa kuielezea rushwa, kwa sababu imani yetu sisi kama viongozi, kwa mfano mimi ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa, imani yangu kijana wa leo akishatambua athari zile za rushwa, kesho akiambiwa yeye ni mwalimu mkuu, hawezi akaitafuta rushwa ya ngono kwa mwanafunzi, hawezi akaitafuta rushwa ya fedha kwa mwanafunzi, si ndio maana yake? Kwa sababu anajua athari ya jambo lile. Kwa maana sawa, wewe mwenye uhitaji utatimiza matakwa yako, kwa maana tayari umeshapata unachokitaka, kama ni swala la ngono, kama ni swala la pesa, lakini yule aliyekupa hilo jambo umemwathiri katika nafsi yake. Kwanza umemtoa kwenye kuamini kadari ya Mwenyezi Mungu, kwamba Mungu mimi amenipangia nisome ndipo niweze kufaulu. Tayari umemtoa kwenye ule morali, umemfanya akupe wewe pesa, kwa hiyo hatosoma tena na hatomtegemea tena Mwenyezi Mungu. Uongo kweli? Kwa hiyo hizi ni katika natija ama notice ambazo zinaweza zikatusaidia kuona namna gani tuelezee swala hili la athari za rushwa katika jamii yetu. Kwa hiyo lengo sisi tunaieleza jamii iendelee kupinga swala la rushwa katika maisha yao yote, iwe ni mwanafunzi, iwe ni mwalimu, iwe ni mtumishi yoyote wa serikali, lakini iwe hata kwa mwananchi wa kawaida wa hali ya chini kabisa. Lazima tuungane kupinga swala zima la rushwa. Kwa hiyo karibuni muweze kuelezea zile athari za rushwa.
Rushwa haifai kwenye jamii yetu kwa sababu ina athari, na miongoni mwa athari zake ni kwamba inachochea unyonyaji wa haki za binadamu.
Kwa mfano labda tuchukulie mahakamani, mhukumiwa ni tajiri na mhukumu ni maskini. Kutokana na kiwango kidogo cha maskini, tajiri ana uwezo kutoa hongo lolote kwa hakimu akabadilisha haki iende kwa maskini akaipeleka kwa tajiri. Kwa hiyo hapo tunaona maskini amenyimwa ile haki yake. Asante.
Kwa majina anaitwa Alhadadi Muhammad. Madhara ya rushwa. Rushwa kwanza ina madhara mengi sana katika jamii yetu. Kwanza, rushwa ni adui wa nchi yetu Tanzania. Hivyo basi rushwa inasababisha nchi yetu kuwa na ujinga, kama alivyosema mwenyekiti hapo ya kwamba rushwa inamshambulia aliye chini. Pia rushwa ndio chanzo cha unyonyaji wa haki za binadamu. Hivyo basi rushwa huchangia ujinga. Inaweza ikawa mwanafunzi anasoma, mfano tukachukulia advance. Katika kumaliza advance kwenda chuo, kuna zile points zinahitajika pale. Hizo points mwanafunzi akawa amefikia, lakini mwalimu kwa kuwa anahitaji ya rushwa akamwambia nipe rushwa ya ngono ili uweze kuendelea, lakini mwanafunzi kwa kushindwa na hilo akaishia hapo hapo. Hivyo basi rushwa imechangia ujinga. Asante.
Ni kwamba kwa mfano mzazi au mlezi, yeye anao wajibu wa kukupa wewe huduma mwanaye, au kwa sababu anakulea kwenye himaya yake, yeye ni wajibu wake, sio hiari, si ndio? Sasa anapotekeleza wajibu ule wa kukupa wewe matumizi ya maisha yako ya kila siku, ima ni mahitajio ya shule au mahitajio tu ya mtaani, hatakiwi tena atake kitu chochote cha kulipwa kabla ya kutoa ile huduma au baada ya kutoa huduma. Yaani kama ni kaka asiseme mdogo wangu, unajua wewe inabidi tuishi kama mke na mume kwa sababu mimi ndio ninayekutunza. Haitakiwi, si ndio maana yake? Sasa lazima tuwe wawazi kusema haya mambo kwamba swala zima la rushwa linamgusa yeyote katika makundi ambayo tuliyoyataja. Lakini namna ya kushambulia sasa ni hivi tunavyoeleza kwamba rushwa ni adui mkubwa, anatakiwa apigwe vita na makundi yote, iwe watoto wa kike, iwe watoto wa kiume. Kwa sababu sasa hivi mnavyoona mazingira yamebadilika, mpaka masuala ya ulawiti yapo, si ndio? Wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake. Sasa lazima tulisemee ili tuweze kupunguza hizi athari mbaya katika jamii yetu, si ndio? Haya, karibuni mwingine.
Moja kwa moja vile vile miongoni mwa madhara ya rushwa ni kwamba inapunguza uwajibikaji wa viongozi katika ngazi tofauti tofauti serikalini. Kwa mfano tunachukulia trafiki, yeye anawajibika kuhifadhi na kulinda sheria zote za barabarani kwa madhumuni tofauti tofauti ikiwemo kupunguza ajali. Lakini pana uwezekano likapita gari labda lina upungufu wa vitu fulani ambao lazima kutokana na ule upungufu ashtakiwe au sheria fulani ichukue nafasi yake. Trafiki anapewa hela au anapewa hongo lolote, anaachana na ile issue. Kwa hiyo ameenda kinyume na uwajibikaji wake. Asante.
Anasema rushwa pia inasababisha utendaji kazi mbovu kwa watumishi wa serikali. Umeielewa hiyo pointi? Utendaji kazi mbovu wa mtumishi wa serikali kutokana na rushwa ni kwa namna yeye anapoamka. Kwa mfano trafiki, anaamka asubuhi, mawazo yake ni kuhesabu magari mangapi atakayoyapata atakayompa buku mbili buku mbili, si ndio? Kwa hiyo yeye hawazi makosa ya kwenye gari, kwamba niende nikatoe elimu kwamba gari hili likamilike linahitaji 1 2 3. Badala yake yeye anavizia angalau kosa moja tu apate ile 2000. Hawezi tena kuwajibika kwa kutoa elimu kwamba makosa haya 8 yaliyobakia, badala hili kosa moja ambalo limechukua 2000, kuna makosa 8 yaliyobakia, unatakiwa ufanye 1 2 3. Atashindwa kufanya hivi kwa sababu gani? Tunarudi kwenye pointi ya msingi kwamba tayari yule aliyempa ile 2000 ni bosi wake. Uongo kweli? Yaani wewe umempa trafiki pesa, hivi tena atakuelekeza? Itakuwa ni ngumu kwa sababu ana hofu huenda ukaichukua ile pesa tena ukaiweka mfukoni, alafu yeye awe hajapata chochote. Na kipindi hicho nakuta mtumishi wa serikali tayari ana mshahara. Kwa hiyo tunasema rushwa inachangia utendaji kazi mbovu kwa baadhi ya watumishi wa serikali. Lakini sio watumishi wa serikali peke yake, hata wa mataasisi yetu ya binafsi, hata kwenye taasisi zetu za kidini, lakini hata kwa viongozi wa dini pia hii inafanyeje? Inachangia. Utendaji kazi mbovu wa viongozi wa dini, wa baadhi ya viongozi wa dini unakujaje? Kwa mfano, kumeletwa ng'ombe hapa Handeni Islamic, kunatakiwa kuletwe ng'ombe labda pengine 10 kwa ajili ya wanafunzi walioko hapa waweze kupata kitoweo cha sikukuu. Kwa Kwa sababu tayari mtu moyo wake umejaa rushwa, anakuja hapa anawaambia, bwana, watu wa Handeni Islamic mnachotakiwa mfanye, mnatakiwa mnipe 200,000 niwaletee ng'ombe 10. Mkishakosa watu wa Handeni Islamic hiyo 200,000, ina maana tayari yule kiongozi wa dini atakachokifanya, sehemu ya ng'ombe 10 analeta ng'ombe 8, wawili aende akauze kufidia ile 200,000. Yes, amepoteza uadilifu katika kazi. Kwa hiyo unaona namna gani rushwa ambavyo inavyoweza kushambulia makundi yote. Rushwa haipo tu kwa mtu mwenye kitambi, lakini rushwa haipo tu kwa mtu mwembamba, wala haipo tu kwa mtu mweupe au mtu mweusi. Rushwa inaingia mahala popote. Hata kwa baba mzazi rushwa inaingia, si ndio maana yake? Haya, twende mwingine.
Madhara ya rushwa. Rushwa ina madhara katika jamii. Unakuwa unasoma kama hivyo umemaliza form 4 unataka uendelee. Mzazi wako anaweza akapewa hela na mwanaume, kaamua hivi nataka nimuoe binti yako, hivyo unashindwa kuendelea kusoma. Asante.
Kwa majina naitwa Shabani Salum Mang'ola. Nipo hapa kuchangia mada inayohusu athari za rushwa. Rushwa ina athari nyingi katika jamii, ikiwemo rushwa inashusha hadhi ya mtu katika jamii. Kwa mfano, mahospitalini, mtu anaweza akawa amewahi hospitalini kwa lengo la kupata huduma kwa haraka, lakini akatokea mtu mwingine akaja akatoa rushwa. Kwa yule mtu aliowahi unakuta anadharauliwa, anaachwa. Alafu huyu aliotoa rushwa ndo anaanza kupewa huduma. Lakini pia rushwa pia ni chanzo cha migogoro katika jamii. Kwa mfano, labda tukichukulia mashambani, unakuta mwanakijiji ana shamba lake, lakini unakuta mtu mwingine analitaka lile shamba, kwa anatoa rushwa kwa viongozi ili apatiwe lile shamba. Kwa hivyo pia inapelekea kutokea kwa migogoro katika jamii. Kwa hayo machache, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Watu wanazidi kutoa michango na mawazo kwamba kwa namna gani jamii inatakiwa ione uhatari wa rushwa kwenda kushambulia mafanikio yao. Tunaona kwa namna gani wenzetu hapa wanaeleza mgonjwa anavyoathirika na swala zima la rushwa. Unakwenda hospitali kama alivyoeleza mwenzetu, kuanzia saa 12 kamili asubuhi uko pale, umekaa kwenye benchi, lakini mwisho wa siku mpaka saa 4 saa 5 bado unakosa huduma. Wanakuja watu maarufu, sio maarufu tu kwa sababu wana pesa. Anapiga simu akiwa yuko nyumbani, dokta fulani yuko hospitali, yeye nipo bwana, anakuja anampokea kwanza kupitia ima cheo chake au pesa alizokuwa nazo au maarufu aliokuwa nao. Wakati kwenye haki na wajibu na usimamizi wa misingi ile ya utawala bora ilitakikana haswa akusikilize wewe ambaye tayari umeshawahi pale kwenye foleni, si ndio? Lakini kutokana na mdudu rushwa alivyokuwa muovu, basi yule anakuja anakupita tu pale. Tena wakati mwingine hata hakusalimii. Anapita tu, yani kama kaona kisiki, ananyoka moja kwa moja, anafungua mlango, anapita ndani, anapata huduma, anatoka. Kwa hiyo haya ni madhara ya rushwa upande wa watumishi haswa wa afya, umeona, lakini upande unaomwathiri pia mgonjwa wa hali duni. Ndio maana serikali yetu inapambana, inasema kwanza wazee wamepewa kipaumbele, hata akiwa amechelewa anatakiwa apishwe aende akapate huduma. Lakini wakati mwingine wanatoa ofa tena kwa mtu ambaye amepata majeraha makubwa zaidi. Unakuta mtu kabakisha muda kidogo, pengine anaweza akakata pumzi, yani kwa maana anaweza akakata ufahamu wake, basi anatakiwa afanyeje? Apite akapate huduma. Lakini haitoshi, wanatambua umuhimu wa kila mtu awepo katika upatikanaji wa haki kwa usawa. Sijui tumeelewana vizuri. Haya, twende mwingine.
Madhara ya rushwa, pia rushwa inaweza kusababisha vifo. Kwa mfano, pale ambapo trafiki ataona kabisa ukosekanaji wa vitu fulani katika gari au gari chakavu ambalo halifai kuendelea na biashara, mfano usafirishaji wa watu, mizigo na kadhalika. Hivyo basi pindi atakapopokea rushwa akaliachia, huenda likafika mbele likapata ajali, ikasababisha vifo kwa abiria. Kingine kama alivyotoka kuelezea hapo, kutokana na hospitali. Mgonjwa yupo saa 12 hapo anasubiri, lakini mwingine kaja tu saa 5 akaingia. Hivyo yule mgonjwa mfano ana majeraha makubwa, Inaweza ikawa sababu ya kifo. Asante.
Majina naitwa Liala Hassan, nasoma kidato cha tatu. Rushwa inapelekea kwa mimba za watoto kwa sababu mfano mtoto anakaa tuseme kule mjini, alafu shule ipo mbali, shule tuseme ipo kama huku Handeni Islamic. Kwa hiyo huku akipita njiani atakutana na vishawishi vingi. Kuna watu wengine anaweza kukutana nao akamwambia hivi, kama unataka nikusaidie usafiri, nipe nanili ngono, alafu nitakusaidia kukupeleka shule. Kwa hiyo anaweza akampa, alafu kwa bahati mbaya akapata ujauzito. Kwa hiyo anasababisha mimba za utotoni.
Mwenzetu ameelezea kwa namna gani watu wanaoitwa mafataki wanavyoitumia rushwa kama fursa ya kukwamisha malengo ya vijana wale ambao wana malengo ya kusonga mbele. Na ndio tukaona kuna mimba za utotoni, wanarubuni mabinti wadogo ambao wana malengo ya kusonga mbele kielimu, lakini pia wakati mwingine hata kwenye mahusiano pia wanaharibu kwenye ndoa za watu. Watu hawa si watu wema, lakini wote hawa ni katika watoto wanaotokana na nini? Na rushwa, ambao ni adui wa haki. Ilipoambiwa rushwa ni adui wa haki, ina maana haki zote zinazomhusu mwanadamu ndizo zilizolengwa, kwa maana rushwa ikiwepo katika maeneo hayo ya maisha hayo, hakuna tena haki ambayo itakayosimama. Sisi tumeelewana vizuri? Haya, mwingine
Dukuduku langu ni kwamba huwapa nafasi maadui. Mfano kiongozi akipewa rushwa na maadui sehemu fulani, jopo la watu au gengi la watu la wavamizi au maadui, akipewa rushwa, yule kiongozi akipewa rushwa kwamba wale maadui wavamie eneo fulani, inaleta athari hata ya kufa watu.
Rushwa pia inapelekea chanzo cha watoto wa mitaani, kwa sababu mfano mtoto amemaliza darasa la saba, alafu mzazi wake ana pesa ya kumpeleka shule. Kwa hiyo mtoto anakuwa anakosa tena, mzazi anakuwa anamwachia anazagaa mtaani kwa sababu ya pesa. Kama mfano nanilii ameambiwa hivi, ameenda shule kumwombea mwanaye nini asome. Mwalimu wa shule anamwambia hivi, mpaka mwanao anipe ngono ndo nitamnini, nitampa nafasi ya kusoma. Kwa hiyo wazazi wengine wanabidi sasa mtoto wa nini aache shule.
Kwa jina naitwa Mohamed Juma. Chanzo cha ujinga, pointi yangu inavyosema, mfano yani kama wanafunzi wa darasani wamefika kipindi cha mtihani, hana bidi yani hana ujibu wa kujibu maswali katika mtihani huo, kutoa hela kwenda kumpelekea ticha na ticha kuweza kumpa majibu. Asante.
Anasema rushwa pia inaongeza ujinga, si ndio? Kama tulivyosema kwamba mwanafunzi ili afaulu lazima asome kwa bidii, lakini akiamini kwamba pesa za wazazi wake au pesa zake. Kuna wengine ni wanafunzi alafu ni matajiri, kwamba pesa zake zitamfanya afaulu. Kwa hiyo ataishi maisha ya kuwa mjinga aliyechangamka, si ndio? Mjinga aliyechangamka, kwa maana hasomi, yeye anasubiri kujaziwa mitihani tu, kwenye mitihani mule ajaziwe na walimu basi. Kwa hiyo ile nafasi ya rushwa inamfanya yeye anaendelea kuwa mjinga aliyechangamka. Kwa hiyo ili tuepuke ujinga wa kuchangamka, tunatakiwa tuwe wajanja tuliochangamka, tunasoma kwa bidii, tunaepuka rushwa, si ndio maana yake?
Kwa majina naitwa Abdul Fatah Ali. Miongoni mwa madhara ya rushwa ni chanzo cha matabaka, kwa sababu ukiangalia kwenye nchi yetu matajiri wanapokutwa na tatizo ama wanapotaka kitu fulani hutumia kipato chao ili kutatua matatizo yao kwa haraka kulikoni maskini. Hapo pia inapelekea chanzo cha matabaka, kwa sababu watu wanabaguliwa. Kimfano kama Sheikh Sefu anataka kitu fulani, kwa sababu yeye ana mali na ana kipato, ila Sheikh Tariki hana. Kwa hiyo yeye atatumia hela yake ili kupata kitu kwa haraka, na yule ambaye hali duni inampelekea kukosa mahitaji. Thank you.
Rushwa ni chanzo cha umaskini.
Kwa sababu inapelekea pale endapo mzazi anataka mtoto wake aende shule na yeye hana hela. Kwa hiyo mzazi ana uwezo, kwa sababu anataka mtoto wake aende shule, mzazi anaweza akajitoa akafanya lolote lile, yaani kwa mfano kama upuuzi mtaani au akatembea na mtu mwenye hela ili apate ile hela akampe yule ticha ili mtoto wake apate nafasi ya kusoma.
Omari, nimesimama hapa kuchangia mada inasema, je, mfumo au vitendo wa rushwa unaathiri malengo ya vijana katika jamii? Rushwa inaathiri malengo ya vijana katika jamii. Kwanza kabisa nianze kwa kutoa maana halisi ya rushwa. Rushwa ni ile hali au ni kitendo cha kutoa kitu chochote ambacho kinaweza kuwa ni fedha au kitu kingine chochote ili kuweza kupatiwa upendeleo au msamaha fulani. Lakini pia nianze na pointi inayosema kwamba rushwa inachangia au inaathiri malengo ya vijana katika jamii. Kwanza, rushwa inapelekea vijana kuto kujiamini. Kwa sababu basi, kutokana na uwepo wa rushwa inapelekea vijana kuto kujiamini kivipi? Kama mtu kwa mfano yeye, mimi kwa mfano ni mfanya biashara, nataka kufungua labda duka langu. Umeona? Nataka kwenda kukata leseni kupitia TRA. Lakini TRA kule unapokwenda kuna watu wanatoa rushwa ndipo wapatiwe nini? Wapatiwe leseni. Mimi sina uwezo wa kifedha, siwezi kutoa rushwa. Kwa hiyo nakosa kujiamini kwenda wapi? Kwenda TRA kwenda kukata leseni. Lakini pia pointi ya pili, rushwa inapelekea upendeleo au unyanyapaa. Unyanyapaa kivipi? Rushwa inapelekea upendeleo. Kwa mfano mimi nirudie tena kwenye mfano wangu kusema mimi ni mfanyabiashara, labda nasafirisha mizigo kutoka Arusha kwenda Dar. Barabarani kuna trafiki, kuna mizani. Nashindwa kufanya biashara yangu au kuweza kubeba mizigo yangu ya kutosha, kwa sababu nikifika barabarani kutakuwa kuna rushwa. Kuna watu wanabeba mizigo mikubwa, wanakuja barabarani wanatoa rushwa ndipo wanapita. Lakini mimi kwa sababu mimi nabeba mzigo wangu mdogo, nakuja barabarani, nikija nakutana na trafiki, wananizuia kupita. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya rushwa. Watu wanabeba mizigo mikubwa, wakija barabarani wanatoa rushwa, wanaendelea na safari zao.
Wewe kama yani kama rushwa, wewe umesema nini inaathiri nini malengo yako katika jamii. Sasa wewe umezungumzia kwamba wewe umebeba mzigo unasafirisha na ule mzigo upo sawa. Ukifika barabarani unaambiwa utoe pesa ili uweze kupitisha. Sasa wewe kama wewe unaona upo sawa, yaani ule mzigo uko sawa, utatoaje rushwa ili upite?
Swali lake limesema kama wewe unashajidhatiti kwamba mimi mzigo wangu uko salama au mzigo wangu umekizi vigezo ambazo serikali au mamlaka ya barabara na usalama barabarani wamepanga kwamba mzigo huu hapa ndio ubebwe katika roli kusafirishwa kwenda sehemu fulani. Nimeshajizatiti kama mimi mzigo wangu ni huu, ni vipi nashindwa kupita kwa sababu ya rushwa? Tunafahamu kama serikali yetu ya Tanzania au nchi yetu ya Tanzania inaendeshwa nini na serikali. Kwa maana hiyo watu wa usalama barabarani, sana sana tuzungumzie trafiki, wao ndo wanahusika, wao ndo wana uwezo wa kukwambia kwamba unaruhusiwa kupita au hauruhusiwi kupita. Kwa hivyo una uwezo wa kuwa kwamba gari lako una leseni, gari limekizi vigezo vyote vya kubeba mzigo huo, mzigo wako uko salama, mzigo wako ni mzuri, sio magendo. Lakini wao wakwambia kwamba hauwezi kupita na hauwezi kupita, kwa sababu wao ndio wana uwezo wa kukupa gate pass ya wewe kupita au kutokupita. Nafikiri hapo nimelijibu swali.
Nataka kuchangia mada inayosema, je, mfumo wa vitendo vya rushwa unaathiri malengo ya vijana katika jamii? Ujue unapozungumzia rushwa unazungumzia maana kubwa sana, si ndio? Unajua unapoenda katika sehemu unatoa pesa, si ndio, kwa ajili ya kuhudumiwa faster. Ila kumbuka pale nyuma kuna watu ambao unawa exploit, yani kama vile unawanyonya. Ilikuwa ni haki yao kupata lile lengo au kupata huduma kwa wakati. Kutokana na wewe ni rushwa yako, unaenda unawanyima watu nini haki yao ya msingi, si ndio? Tunaenda. Nitachangia pointi nyingine, nasema rushwa inaathiri vipi malengo ya vijana? Nitazungumzia katika upande wa nini? Wa wanawake, si ndio? Upande wa wanawake, rushwa imekuwa inawaathiri sana wanawake kutokana nini? Wanapata kwanza magonjwa mbalimbali, si ndio? Kwa sababu wakienda labda kuomba kazi katika sehemu, Yule bosi au kiongozi wote wa kampuni anakuwa anamuomba mtoto wa kike rushwa ya ngono, si ndio? Pale anapomuomba rushwa ya ngono, moja kwa moja anaathiri malengo ya nini ya kijana. Yule mtoto wa kike anakuwa anapata maambukizi. Akishapata maambukizi, maanake kuna mawili: moja, kampuni imkatae kutokana na maradhi yake, au moja kwa moja asipate ajira. Asante.
Kazi yetu kubwa sisi kama vijana ni kujadili mambo yote yanayohusu maisha yetu. Miongoni mwa adui mkubwa anayezofisha malengo yetu, dhamira zetu, fikra zetu, mitizamo yetu, mafanikio yetu, rushwa ni adui mkubwa wa mwanadamu katika dunia hii. Hivyo ni vyema tukipata muda tukamjadili huyu mdudu anayeitwa rushwa, ambaye amekuwa ni kipaumbele mno katika kushambulia mafanikio hususan ya vijana. Kwa hiyo mada yetu ya leo inaelezea kwamba je, mfumo wa rushwa unaathiri malengo ya vijana katika jamii?
Kwa majina naitwa Hemedi Ali. Nipo mbele yenu kwa ajili ya kutoa pointi ambayo mada kuu inasema, je, mfumo au vitendo wa rushwa unaathiri malengo ya vijana katika jamii? Mi nasema ndiyo. Rushwa tuseme rushwa ni chanzo cha umaskini. Hiyo ni pointi yangu kuu. Nakuja kuitolea maelezo. Rushwa, mimi labda nahitaji kupata kazi yangu na CV nzuri, lakini nafika sehemu naambiwa mpaka nitoe rushwa, lakini sehemu tuseme kutoa rushwa mimi sina nini, sina uwezo huo. Kwa hiyo nazidi kufanyaje? Kunyong'onyea chini. Kwa hiyo nasema rushwa ni chanzo cha umaskini. Aliyakuwa je, nisinge kuwepo rushwa nikapita kwa mfumo sahihi unaotakiwa, mimi ingekuwa sipo katika umaskini. Kwa hiyo rushwa ni chanzo cha umaskini.
Asante. Mi napenda kuchangia mada inayosema, je, mfumo wa rushwa unaathiri malengo ya vijana katika jamii? Mi nasema hapana, hauwezi kuathiri nini? Hamsikii. Nasema hapana, hauwezi kuathiri malengo ya nini ya vijana katika jamii kutokana na hoja zifuatazo. Hoja ya kwanza, husaidia kupata huduma kwa urahisi, ni hoja ya kwanza hiyo. Ya pili, huweza kuinua kipato cha mtu mmoja mmoja au cha mtu tu. Alafu pia inaleta hamasa kwa vijana. Nikianza na pointi ya kwanza kwamba inatusaidia kupata huduma kwa urahisi. Inatokea labda kwa mfano, inatokea labda una mgonjwa au labda umempeleka labda tuseme ndugu yako hospitalini. Ukifika ndugu yako anaumwa, hawezi kupewa. Madaktari huwa wanaangalia kitu kimoja, yani hawafuati ule mlolongo. Unakuta mtu labda anaumwa, ila wao wanapita pita tu, yani hawamhudumii kwa wakati. Ila ukiwa umetoa rushwa anaweza kupata nini? Huduma kwa urahisi. Nikienda pointi nyingine kwamba niliweza kuinua kipato cha mtu mmoja mmoja. Kama hivyo inatokea labda trafiki amechukua rushwa kwa nani? Kwa dereva. Yeye inamuongezea kile kipato chake, kama kilikuwa cha 200 basi kitakuwa cha 400. Nahisi imeeleweka. Alafu pia inaleta hamasa kwa vijana. Tunaona wakati wa kampeni vijana tofauti tofauti au vikundi tofauti tofauti vya vijana wanaletewa misaada tofauti tofauti, au labda nguo. Sometime unaona vijana wa kina mama wanapewa labda kanga, madera haya. Ina maana inaleta hamasa, yani kwamba inawapa, ukisema hamasa yani ni kama faraja au furaha moyoni mwao. Asanteni.
Napenda kuuliza swali katika mada inayosema, je, mfumo wa rushwa unaathiri malengo ya vijana katika jamii? Upande wa wanaokataa, ndugu yangu pale alisema kwamba rushwa inapelekea mtu kupata huduma kwa urahisi hasa, lakini pia alisema, alitolea mfano, kwa mfano ukiona mgonjwa ukienda hospitali, tunavyojua kwamba unapompeleka mgonjwa hospitali, aidha awe baba, mama au ndugu yoyote, unahitaji ahudumiwe au apate huduma ili arudi nyumbani mwishi kwa amani au kwa furaha. Sasa umeenda kutoa rushwa, na kama tunavyojua kwamba rushwa zipo za aina nyingi, kuna rushwa ya fedha au vitu mbalimbali, ngono na vitu vinginevyo. Umeenda umetoa rushwa ya ngono, Lengo lako ni ili kurudi na mgonjwa wako nyumbani akiwa amepona, yubuheri wa afya, ili muweze kuishi kwa furaha na amani. Katika ile rushwa ambayo umeitenda, umeenda kupata gonjwa labda tuseme gono, ukimwi, kaswende. Je, utakuwa umefikia malengo yako au umekuja kusababisha janga jingine nyumbani?
Napenda kujibu swali aliouliza katika upande wa nakubali mada. Hapo yeye lengo lake ni mgonjwa wake apate matibabu. Yeye kupata maradhi au ni matokeo baada ya mgonjwa wake yeye kutimiza lengo lake alikuwa analitaka apatiwe. Kwa hiyo inabidi hapo swali lako inabidi uliweke vizuri. Nishatimiza lengo, nimeshafanya hiyo kitu tayari, nishaenda nishatoa, sawa, nimefanya ngono, lakini mgonjwa wangu tayari kashapata matibabu. Kwa hiyo lengo langu mimi mgonjwa wangu kupata matibabu kashalipata, haijalishi kwangu mimi, ila lengo langu kwa mgonjwa lishatimia.
Mimi nataka nichangie mada kwamba sema, je, mfumo wa vitendo kwa wa rushwa unaathiri malengo ya vijana katika jamii? Mimi nikasema ndio. Nina pointi kuu mbili. Pointi ya kwanza kabisa, wajua dunia mpaka palipofikia na hali inayoendelea kwenye dunia ni chanzo ni rushwa. Imeondoa haki nyingi sana katika jamii yetu. Ukiangalia kwenye masuala ya serikali inajitahidi kwa njia mbalimbali ili mradi hali ziwe sawa, lakini haziwezi kuwa sawa kwa sababu kuanzia viongozi na hata sisi wenyewe wa chini hatuna umoja na ushirikiano katika jambo ambalo lina ni zuri kwetu sisi. Natolea mfano kwa sababu gani? Kwamba ukiangalia kuna masuala ya tasafu na kadhalika na kadhalika. Kuna wazee wetu wanasaidiwa katika hizo nini, kwenye hizo mashirika kwa kupata misaada ili wajikize hali zao, kwa sababu ni maskini na vijana wao au watoto wao ni hali zetu pia ni ngumu, tunahangaikia katika nini, majukumu ya familia zetu. Lakini yote inakuja vipi? Kwamba ule ushirikiano hatuhitaji, kwa sababu zimetolewa pesa kwa ajili ya wazee, lakini hizo pesa utakuta kijana anazichukua anazitumia kwa manufaa yake yeye ambayo haisaidii lolote. Sasa nakuja pande pointi yangu nyingine ya pili kwamba serikali na dini zote mbili hazisapoti na zinakemea vikali sana jambo la rushwa. Wewe ni nani unasema rushwa ni inafaa? Kwa hayo machache, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Mimi nakubali kwa sababu rushwa husababisha ongezeko la vijana katika, yani husababisha ongezeko la watoto wa mitaani. Kwa sababu gani? Kama tunavyojua, tukienda moja kwa moja kwa masuala ya rushwa, kwamba kwa mfano mtoto wa kike, si ndio? Mtoto wa kike anaenda katika nini? Anaenda kwenye interview, si ndio? Ili kuweza kufaulu interview ile, si ndio? Lazima unaambiwa lazima utoe rushwa ya ngono, si ndio? So baada ya pale unatoa ile rushwa ya ngono, matokeo yake unakuja unafanyaje? Unapata mimba, si ndio? Je, mtoto yule ataendelea, atakuwa amefikisha malengo au amerudi nyuma, ameshuka kimaendeleo au amerudi nyuma, amekuja mtaani? Nakuja pia tunasababisha vipi watoto wa mtaani? Mtoto yule atakapopata mimba, malengo yake yote atakuwa amefanyaje? Yameishia pale. Atakuwa hana tena, yani hana tena zile, yani malengo atakuwa ameishia pale. Zile tamaa au ile kazi aliyokuwa anaipambania itakuwa imeishia pale, si ndio? Kwa hiyo hiyo ndio maana kuna taasisi ya TAKUKURU ya kupambana, taasisi ya kuzuia na kupambana rushwa, si ndio? Hii ndio inaweza kutufaje, inatuokoa sisi hapa wanyonge, si ndio? Kuhusu hususani na nini swala zima la rushwa, kwamba haki itendeke kwa kila mtu. Pointi yangu ndio hiyo.
Kwa majina naitwa Fatuma Amili. Nimesimama hapa kuchangia mada inayosema, je, mfumo wa vitendo wa rushwa unaathiri malengo ya jamii katika vijana katika jamii? Mimi ninakubali kwa pointi ifuatayo. Kwanza, rushwa inasababisha unyonyaji wa haki. Kivipi? Mfano, mimi hapa nimeenda hospitalini, nipo ni mama mjamzito, nimeenda hospitalini. Wakati nimeenda hospitalini nikakuta foleni. Wakati nilipokuta foleni nilikuta wanaoumwa zaidi yangu mimi wamekaa nje, lakini mimi hapa nikapita moja kwa moja nikaenda kumuona daktari na nikatoa kiasi cha fedha nikatibiwa. Sawa, lengo langu litakuwa limetimia, lakini nitakuwa nimeathiri jamii kwa ujumla. Asanteni.
Napenda kuchangia mada isemayo, je, mfumo wa vitendo wa rushwa unaathiri malengo ya vijana katika jamii? Mimi napenda kukubali kwa pointi ifuatayo.
Kwanza, rushwa ni kikwazo cha maendeleo katika jamii. Kivipi? Kwamba unakuta mtu anaenda kwenye kutafuta cheti cha NIDA, mtu ambaye ana rushwa na mtu ambaye hana rushwa. Akafika pale, mtu mwenye rushwa akatoa pesa yake, akapata cheti cha kuzaliwa, akapata cheti cha NIDA, na yule ambaye hana pesa akafika pale akaambiwa asubiri, na ikiwa yule pale anatakiwa apate, kuna kazi anatakiwa aipate yule ambaye hana nini, hana rushwa. Inakuwa pale rushwa, yule aliyotoa rushwa anasababisha yule kumnyonya yule ambaye hana rushwa. Asante.
Naitwa Onyango Onyango, naenda kuchangia kwa pointi kwa nili nasema, je, mfumo wa vitendo wa rushwa unaathiri malengo ya vijana katika jamii? Na mimi nakataa kwa sababu unakuta pointi nasema kwamba inafikia yani unafikia malengo. Kwa sababu gani? Unakuta unauza madawa, yani mzigo wa bangi, unasafirisha mzigo unaleta hapa Tanzania, unakuwepo changamoto ambao mzigo ambao unatakiwa uwe na milioni 200, lakini unakutana na matrafiki njiani na mzigo ambao unaenda kupata ni wa milioni 200, unaambiwa utoe milioni 1. Kwa hiyo usipotoa milioni 1, mzigo wa bangi unachukuliwa na unafungwa jela. Kwa hiyo ni bora wape milioni 1 ili uokoe mamilioni yanayobaki ili ufikie malengo yako na uweze ukawa tajiri.
Kwa majina naitwa Hemedi Ali, nipo hapo kutoa pointi ya mada inayosema je, mfumo vitendo wa rushwa unaathiri malengo ya vijana katika jamii? Mi naweza nikasema ndio unaathiri vijana katika jamii. Kivipi? Kwa mfano tuashumu, nichukulie mfano kwa kundi pinzani, mmoja wenu akatokea tuseme ana mzigo wa kusafirisha nini, madawa kulevya, yani tuweza tukachukulia bangi. Ile kusafirisha bangi kufika, utapita vituo vingi vya nini, vya matrafiki, unajua kabisa mzigo wako utakamatwa. We nia yako wewe sawa, utasema kwamba nitoe rushwa, ukatoa rushwa, lakini bado ule mzigo wako unakuja unatuasili sisi vijana katika jamii. Kwa hiyo mada inayosema je, mfumo au vitendo wa rushwa unaathiri malengo ya vijana katika jamii, ni kweli unaathiri.
Mimi natoa pointi inayosema je, mfumo na vitendo kwa rushwa unaathiri malengo ya vijana katika jamii? Mimi nasema ndio. Kwa sababu gani nasema hivyo? Wajua sisi binadamu ni dhaifu, lakini haki na batili, batili inakuwa na nguvu sana sana, lakini tunafanya mambo bila kuangalia upande wa pili. Haya ni maisha tunopita. Baada ya maisha, je, kuna nini? Tushasema kuna Mungu na tunaamini sote kuna Mungu. Tusifanye mambo kwa mihamko ya kidunia, hapana. Tufanye mambo ambayo pia tutaona, je, baada ya hapa tunapokwenda, je, Mungu kaliafiki? Kama serikali imekana haitaki, iweje Mungu naye atatuhukumu vipi? Kwa hiyo msikubali kitu kupitia maslahi ya dunia. Duniani tunapita. Fanya kitu ambacho hata kesho bado itakusaidia mbele ya wateja nini ya Mungu wako. Sababu unaposema inafaa kwamba mimi napitisha madawa ya kulevya, madawa ya kulevya yashakuwa ni haramu, hayafai. Wewe kwa maslahi yako ya kidunia kwamba yanakufaidisha kwamba utakuwa na maisha bora duniani. Hilo sio jambo zuri. Kwa upande mwingine ukuta pia unaharibu jamii. Jamii ni nguvu kazi. Kama unachukua madawa ya kulevya unasafirisha unapeleka watu fulani wakayatumie. Wale vijana wakitumia, si nguvu kazi inapotea. Kwa hiyo kuna vipande vingine usifanye vitu kwa kupitia mihamko kwamba mimi napata maslahi ya kidunia. Hii duniani sawa, maisha duniani tunahitaji mazuri, lakini baada ya dunia kuna nini? Sawa, ushafanya jambo kama hilo, alafu baada ya muda wewe haupo katika hii dunia. Wale watakaotumia mali zako wazitumiaje? Wakazitumia kwa wataka, wakizitumia kiubaya, kiwema, kwamba mwisho itumia kwa njia ya ubaya. Kwa hiyo utakuta hazina maslahi yote, hazina faida yote katika jamii, zaidi wewe kuongezwa madhambi na zaidi kupata hukumu ambayo hata kwa Mungu hata kwa kujitetea huwezi. Kwa hiyo kwa upande mwingine tusifanye mambo kwa miamko kwa kufikiria dunia tu. Tuangalie baada ya dunia, je, kuna nini? Kwa hiyo point hiyo naweza kusema asante.
Pointi ya msingi ambayo tumekubaliana ni kwamba kila mwanadamu mwenye akili timamu ameamini na kukubali kwamba maadui wetu ni watu watatu kama ni watu, lakini ni vitu vitatu kama ni vitu. Cha kwanza tumesema ujinga, cha pili umaskini, lakini cha tatu ni maradhi. Lakini haitoshi, rushwa anashambulia kwenye maradhi, lakini rushwa anashambulia kwenye umaskini. Rushwa huyu huyu anashambulia kwenye ujinga. Kwa hiyo kumbe rushwa ni adui zaidi kuliko maradhi. Kwa hiyo tunaposema tunapambana dhidi ya rushwa, tupambane kwa nafsi zetu, tupambane kwa uimara wa thabiti. Wajibu wa mapambano dhidi ya rushwa ni wajibu wa kila mwanadamu mwenye akili timamu, kwa sababu tumeshakubaliana kwamba rushwa inamshambulia yeyote.
Nimefurahi kwa sababu tumetoa hoja za msingi. Tumeona rushwa ni chanzo cha umaskini, vifo, magonjwa na ujinga, ambapo miongoni mwa hoja zingine ni hoja ambazo ni adui wa maendeleo katika nchi zetu. Kwa hiyo kwa namna hiyo ni vema au ni vizuri sisi tukawa ni viongozi katika jamii zetu kuwaeleza ni kwa namna gani tupigane, tupambane, tusimame kwa ajili ya kuondokana na rushwa. Na kupingana na rushwa sio kitu kigumu, inawezekana. Ni endapo tu tutakuwa na utayari wa kwamba rushwa tushajua ina athari hizi, na endapo itatokea mtu yoyote akawa anahitaji sisi tutoe, basi kuna sheria zimewekwa, kuna njia za kufuata kwa ajili ya kufikisha taarifa kuhusiana na swala la nini? La rushwa. Mpaka hapo nadhani tutakuwa tumeelewana.